Tunazidi tena kusonga mbele ya tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kujifunza, na leo wacha tujikumbushe usahihi mzuri wa kufanya double string au nyuzi mbili mbili na kuendelea. Na double string yetu leo ambayo tutacheza 1 by 3 na 2 by 4. Uzi namba 1 na namba 3 na uzi namba 2 na namba 4. Sawa. So tutaanza tu hapa moja kwa moja, tumeshika uzi namba 4 na namba 2. Unazipiga zote, unazishika zote, unashika kidole hiki kinashika uzi namba 2, kidole petram inagusa uzi namba 2, unazivuta zote kwa pamoja. Sawa. Hivi. Sawa, ukiwa umeshika tu, umeshika C shape kawaida. Kwa hiyo tu unapiga afu unaachia, unapiga uzi namba 1 na namba 3. Hapo unaanza ni namba 4 na namba 2. Alafu unakuja unaachia, unapiga uzi namba 3 na namba 1. Kwa hiyo unapiga tu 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 tu, alafu unashika tena hapa uzi namba 1, hapa uzi namba 3. Unazipiga tu. Kwa tu tu, sawa. Kwa hiyo unaanza tu, sawa. Uzi hapa nimeshika uzi namba 2 kidole hiki na kidole hiki, sijaruka. Yaani sijaruka flat. Nimeshika uzi namba 2, hiki nimeshika uzi namba 4. Nikazipiga hizi namba 2 na namba 4. Alafu huku hiki kidole nilicholaza kwenye A shape, nikaja niliposhika hivi nikaachia, nikapiga uzi namba 1 na namba 3. Kwa hiyo unapiga tu, unaona, unashika alafu unaachia tu, alafu unashika hapa chini yake ambayo inashika namba 1, inashika namba 3, unapiga tu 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 tu. Unaanza kushika uzi namba 2 na namba 4 ambayo ndo utapiga tu, alafu unaachia tu, alafu unarudia tena style hii kama ulivyoshika, lakini unashika 1 3, uzi namba 1 na namba 3 tu. Kwa hiyo unapiga tu tu tu, sawa. Yaani mara moja tu hapo umeshapiga vitu vitatu. Kwa hiyo tu tu tu, kwa hiyo tu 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 tu, sawa, tu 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 tu, 1 by 3, 1 by 3 tena t, 1 by 3 tena t. Yaani nataka nikuonyeshe special yake ya kushika double string. Sasa kuna wengine waga wanashika hivi, unaweza ukashika ndio, lakini ukitaka kiprofessional na vidole vyako viweze kuzoea na kukomaa mapema, shika hivi. Yaani hivi vidole viwili, hiki kidole kidogo na kinachofuata, vyote vinakuwa kwenye flat moja, unavishika hivi, sawa sawa, sawa, sawa. Tunaanza hapa tu, alafu naachia nti, unashika tena. Tunaanza na 2 by 4 2, unakuja unapiga 1 by 3 2, unashika tena hivi, unapiga unashika 1 alafu by 3 2, sawa. Kwa hiyo 2 2 2, unapiga tena mara 4, unaachia tena. Kwa hiyo 1 2 3 4, kwa hiyo 2 2 2, sawa, 2 2 2 2 2 2 2 dan tin tam dam pim pam. Ni rahisi sana, rahisi sana, afu simple sana. Kwa hiyo 2 2 2, kwa hiyo unapiga 2 2 2 2, unarudi tena kwenye position ya 5, unarudi tena up, yani unaanza na hapa tulikoanzia kwenye step 1, unakuja step 2, unakuja step 3, unarudi tena step 1, step 2, 3, unarudi tena 4, alafu 5. Kwa hiyo tunapiga 2 2 2 2 1, sawa, 2 2 2 2, alafu nakuja 2, kwa hiyo 2 2 2 2. Hapa.
Hapa tena ni 2 by 4. Kwa hiyo 2 by 4, 2 by 4. Sawa, kwa hiyo tumeanza na 2 by 4, 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3, 2 by 4, 2 by 4. Kwa hiyo du, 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 du. Sawa, du, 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 du. Yaani ni rahisi sana, unafanya du, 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 du. Ndio maana tukafanya du, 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 du. Sawa, du, du. Yaani rahisi sana. Ndi, du, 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 du. Unavuta mpaka kwenye step nyingine inayofuata hii. Kwa dun, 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 dun. Yaani ni vizuri sana ukaimba. Yaani ni mara nyingi sana nimekuwa kusisitiza hii kitu ni nzuri sana. Ukiweza kukipiga hicho unachokipiga alafu huku unakiimba, kinaleta impact nzuri sana na kinakupa uhakika. Maana unapoimba inatoka kwenye akili, kwa hiyo inakuwa vinahakikishana. Kwa hiyo ukikosea kati ya kuimba au kupiga, kwa hiyo vinapishana, vikipishana unajua kwamba umekosea. Kwa hiyo unafanya nje tunde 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 tunde. Sawa. Yaani hizi ni nzuri, ni rahisi sana, afu ukipiga una enjoy. Sasa mara nyingi sana watu wanajidanganya. Yaani pamoja na tunajifunza vitu vingi, lakini ni muhimu sana kuwa na mazoezi ambayo umedili kwenye kitu kimoja ukakielewa. Inapendeza sana sana sana. Kwa mfano, na nitachukua hii melody nataka kuzielewa double string, zikae kwenye mikono yangu na zikae kwenye akili yangu. Nifanye kwa tempo nzuri na niwe na touching nzuri. Lazima nikifanyie mazoezi muda mrefu. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano hiki, hata kama ufanyie zoezi miezi miwili, mimi sijaona kama kuna shida, kwa sababu utakuwa umesha improve mahali pakubwa sana. Sorry, utakuwa tayari una touch nzuri, tayari una tempo nzuri na matamshi yako yatakuwa ni the best best. Kwa hiyo ni muhimu sana kukimbizana na kitu kimoja. Mimi nilikuwa na tabia moja kipindi najifunza, nilikuwa nafanyaga, yani najifunza kitu kimoja hata wiki nzima, yani nakuwa napiga tu hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumaster, nikawa na touch nzuri na speed nzuri. Sasa unakuta mtu anafanya mazoezi, muda wa mazoezi wenyewe alionao ni mdogo, alafu anapiga vitu vingi kwa wakati mmoja. Hapana, utafeli, hautafika kwenye lengo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukapiga kitu hichi hata kama ni siku tatu, siku nzima, siku mbili. Yaani uhakikishe unakipiga we mwenyewe unakifurahia. Kama unapiga vidole vinakataa, kuna mahali bado. Yaani ukipiga kuna vidole vinakataa, kuna mahali upati touching nzuri. Yaani ngoja nikwambie, kitu kizuri we mwenyewe ukipiga unaelewa. Yaani ukipiga kabisa unajua kabisa hiki nimepiga kizuri, na ukizingua kabisa unajua kabisa hiki nimezingua. Hebu fanya zoezi mpaka uone hicho kitu bwana, mimi mwenyewe napiga na kifurahia. Yaani unapiga unakifurahia.
Kwa hiyo lazima ufanye tu. Sawa. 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 So fanya zoezi, alafu jitahidi sana kusikiliza kile kitu ambacho unataka kukifanyia zoezi. Kwa mfano nyimbo umeisikia imepigwa vizuri, au umekutana clips fulani umesikia solo imelia vizuri. Hata kama ni anafundisha, msikilize tu kwanza, tenga muda wa kusikiliza. Sikiliza, ukisikiliza vizuri hicho kitu kinakuingia kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Kikukuingia automatic utaanza kukiimba. Utaanza kukiimba hata na mdomo. Ni matokeo mazuri. Kwa hiyo fanya zoezi, zoezi zuri lenye tija. Ukifanya zoezi zuri lenye tija tutaona mabadiliko. Tamanio langu ni kuona unafanya vitu vikubwa, vitu vizuri. Ifike mahali na mimi nijivunie wewe, nijifunze kwako. Maisha yako hivyo, hakuna aliyeweza, hakuna aliyefika. So Mungu akubariki na Mungu akutunze, tuko pamoja.